Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Bwana, miongoni mwa watu ambao tuko nao hapa ni watu wa hamasa ambao wao ndio wanahakikisha wananchi wanaweza kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwema ndugu yangu?
Bwana safi, mambo vipi?
Kwanza pole na majukumu.
Tunashukuru, ndio kazi yetu hiyo.
Tuseme pole, tuseme hongera.
Hiyo hongera sio pole.
Bwana, kazi inakuwaje kwanza?
Bwana, kazi kama kawaida. Tokea tulipoanza hadi sasa hivi sasa moto ule ule.
Moto ni ule ule.
Moto ule hatubakishi kitu.
Hamchoki.
Si hatuchoki mwanzo mwisho.
Bwana, tunaenda kwenye mchezo wa mwisho wa kundi letu tukiwa tayari tumeshafuzu. Ni rahisi kiasi gani kuhamasisha watu?
Sisi kazi yetu hatuangalii kufuzu, hatuangalii hatujafuzu. Sisi kuhamasisha ndo kazi yetu. Sasa nawaomba watu wahudhurie, hii ndio mechi yetu ya mwisho. Kama mechi ya mwisho hatuna, kwa sababu tumepata pointi tunaongoza, tunataka tuongoze zaidi. Wale wengine wanaotaka kutufuata sisi wajua, nikikutana na Tanzania mimi sitoki, kuna shughuli kubwa. Ndio maana tunafanya kama hivyo.
Ni kwa namna gani uhamasishaji wenu mnaona unaleta matunda kwenye michezo ambayo tunashiriki?
Mimi kwa sababu ninaweza nikasema matunda yapo. Matunda yapo kwa sababu gani ujue? Wewe hata ukiangalia ule uzinduzi watu walikuwepo wengi. Mechi ya juzi tumpiga mtu 2-1, watu walikuwepo. Sasa hivi ujue kwa sio Tanzania lazima uwape hamasa ndio watu wanaonekana, lakini bila hamasa watu hawaonekani. Ndio maana tunaamua kufanya hamasa kwa ajili ya watu wote, tukutane taifa, tukajaze uwanja, tuonekane sisi kweli Tanzania tunatisha.
Kuna vibe kiasi gani ambapo unaona uwanja umejaa na nyinyi mnaendelea kutoa burudani pale?
Bwana, nafurahi sana huko. Kwa sababu pale tunapokaa VIP chini, ukiangalia juu unakuta watu wengine wanakupenia hamasa, basi na nyinyi mnazidi kuwa na morali. Ndio hilo bwana.
Wanasema Tanzania hatuna ufundi kwenye ushangiliaji. Sisi ni watu wa kushangilia matukio. Kwa jinsi ambavyo wewe umekuwa kwa muda mrefu kwenye kushangilia timu ya taifa ya Tanzania. Je, hili ni kweli?
Hilo hapo hiyo inaweza ikawa kweli au sio kweli. Kwa sababu hiyo kwenye timu ya taifa sisi tunashangilia goli au tunashangilia pasi. Hiyo lipo. Hilo siwezi kukatalia, hilo lipo. Goli linapopatikana ndio watu wote kapigwa mtu chenga watu umeona? Ndio tulivyo Tanzania. Lakini mpira utakiwi hivyo. Tuangalie hata kwa wenzetu. Wao wanapoingia tu mwanzo mwisho hadi mpira unaisha. Lakini sisi ndio wale. Lakini sasa hivi tunaamua kubadilika kidogo kidogo. Na timu yetu sasa hivi inatuonesha. Basi tutabadilika shehe wangu.
Kwa hiyo unaamini kabisa kutakuwa kuna mabadiliko kwenye mchezo wa kesho?
Mabadiliko kwa furaha. Ndio kesho watu watajaa wengi sana kwa sababu watu walikuwa sasa walikuwa waamini kama Tanzania itafanya vitu. Ndio vitu umeviona unaona na sasa bora tuende uwanjani kesho watakuwa watu wengi.
Wapinzani wetu au majirani zetu, waandaji wenzetu Kenya wamekuwa na maneno mengi sana. Nadhani utakuwa umeshakutana nayo kwenye mitandao ya kijamii. Una neno gani kwanza la kuwaambia mashabiki wa mpira wa miguu kutoka Kenya?
Wale watu wa Kenya mimi nawapa pole sana. Kwa sababu Kenya kwa sio Tanzania wale sio kukutana nao ni tulifanya shughuli pale pale kwao wanatujua. Na tule hiyo mechi ni nakwambia hiyo mechi ya golikipa alikuwa Juma Kaseja, mimi niko uwanjani Kenya hapo. Hajatuambia kitu pale pale kwao tumefanya nini. Sema wale ujue wanataka ile vibe nini wajifanye wao ndo babu kubwa, kumbe wana shughuli. Na habari zao tushazipata za ndani. Kama wenye tiketi wanabaki nje, afu wasiokuwa na tiketi wanaambiwa ingieni. Inaonekana uwanja umejaa, kumbe wenye tiketi wamebaki nje. Ndio kama unakumbuka nasikia wamevunja target. Sasa ule sio mpira. Kama una tiketi kata tiketi yako ingie ukaangalie burudani. Kwa nini waingize watu? Sisi hapa wewe mwenyewe Tanzania simuona. Kuna mtu kaingia bure. Wale wote pesa. Wanachangia timu yao. Wanamunga mkono mama. Mama sasa hivi anatakiwa tumuunge mkono. Kwa pesa anaotoa na sisi tumuunge mkono tufanye vizuri. Na tutaendelea kufanya vizuri.
Una namna yote unawatamani wa Kenya tukutane naye kwenye mchezo wote?
Mimi hata leo. Hata leo.
Hauogopi?
Mimi hata leo wale watu.
Wamemfunga Mwarabu.
Mwarabu nani bwana? Mimi wale hata leo. Mimi sinajua. Mwarabu yule amjui, mimi namjua nje ndani. Mimi anisumbui.
Wachezaji wangu hawa ndani anisumbui. Anisumbui nakwambia.
Una uhakika Kenya akitokeza atapata za vichwa?
Nakwambia vipi kwa hapa kwa Mkapa hapa. Hatoki mtu.
Kwa Mkapa?
Hatoki mtu.
Bwana, maliza na mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho.
Mimi naomba mashabiki wenzangu wa Tanzania wote tuungane pamoja. Hii ndio timu yetu. Tutokeze, tuishangilie timu yetu. Tutapofuata timu yetu, wachezaji wakiwa wanacheza mpira wakiangalia jukwaa zimetapika na wenyewe wanajipa moyo na kwa kweli ndugu zetu wapo nyuma yetu, tunashirikiana nao. Naomba wote wajitokeze, tuache ile mimi sijui nani, mimi sijui nani, mambo hayo, tuendeleze soka letu la Tanzania hapa.
Bwana, shukrani sana, nikuache tuendelee na hamasa.
Haina tatizo ndugu yangu, karibuni sana.
Asante sana.
Tuwe pamoja bwana.
Asante sana. Bwana, hao ni baadhi ya mashabiki ambao wamekuja katika uwanja huu, eneo hili la Mbagala, ambao wanahamasisha watu kuweza kujitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na sisi tukaona isiwe tabu, wacha tukufahamishe cha kukifanya. Kama huja subscribe, huja like, huja comment, huja share content hii, basi fanya hivyo ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakuwekea hapa katika akaunti yetu. Kwa sasa tutaendelea kuzungumza na watu wengine, ila kwa sasa acha nitie koma.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.